Ambalo ni kuhusu kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura zilizotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tumezipata mwezi huu wa Juni. Lakini kanuni hizo zilichapwa kwenye gazeti la serikali, gazeti namba 792 na 793 tarehe 28 Disemba 2018. Sasa ni kwa nini zilichapwa na tunakuja kuzipata miezi 6 baadaye? Ni jambo lingine la kuwauliza NEC. Kwa sababu sasa tumekuwa na utamaduni, magazeti ya serikali yanachapwa, mkiyafuatilia hamwezi kuyapata. Ilitokea hivyo wakati wa sheria ya vyama vya siasa, marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, na imetokea tena kwenye kanuni za kuboresha daftari. Na pia tunapozungumza sasa hivi kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zilishachapwa kwenye gazeti la serikali tangu mwezi Mei tarehe 26. Tumefuatilia kanuni hizo kwa mpiga chapa mkuu wa serikali, wamekataa kutupatia kwa maelezo kwamba bado hawajapewa kibali cha kusambaza. Sasa tuko mahali ambapo hata kanuni zinachapwa kwenye gazeti la serikali lakini huwezi kulipata. Ndio maana kanuni hizi wanasema walizichapa Disemba, tukazipata wiki ya pili ya mwezi Juni mwaka 2019. Kanuni hizi ziliambatanishwa na fomu mbalimbali ambazo ni fomu zinazo na majedwali mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi. Aidha, tume imesema kwamba itaanza zoezi la uandikishaji tarehe 23 Juni na wataanzia mikoa ya Kilimanjaro na Arusha. Na zoezi hilo wanasema watalifanya ndani ya siku 7 tu kuandikisha mikoa hiyo miwili. Lakini pia kabla sijaendelea niseme tu, tumeisikia kauli ya mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi jana akisema kwamba hawatawatumia wakurugenzi wa halmashauri miji na majiji na manispaa kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Wakati mwenyekiti akizungumza hayo, kanuni walizotoa za kuboresha daftari wameonyesha kabisa kwamba wakurugenzi ni sehemu yao, na wameweka kwenye maneno ya tafsiri, registration officer includes director of local government authorities and assistant registration officer na kadhalika. Kwa hiyo kwenye kanuni hizi za tume bado wanawatambua wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali kama maafisa waandikishaji. Sasa uchaguzi ni pamoja na zoezi la kuandikisha wapiga kura. Kwa hiyo kauli ya mwenyekiti wa tume jana, sijui wao wanatafsiri kwamba uchaguzi ni ile kwenda kusimamia tu, lakini hawaoni kwamba kuandikisha nayo ni sehemu ya mchakato wa uchaguzi. Sasa baada ya kupata hizi fomu, hizi kanuni, tumefanya uchambuzi na tuna maeneo makubwa matatu yenye vipengele mbalimbali ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeweka kwenye kanuni. Eneo la kwanza ni kwamba kanuni hizi zinakiuka katiba. Baadhi ya vipengele vya kanuni vinakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 74(14) ambayo inasema itakuwa ni marufuku kwa watu wanaohusika na uchaguzi kujiunga na chama chochote cha siasa. Sasa ukisoma kanuni kifungu cha 7B cha uandikishaji wa wapiga kura wa kura za rais na wabunge na kifungu cha 10B uandikishaji wa wapiga kura upande wa madiwani. Na niseme tu kanuni hizi zinaenda sambamba na sheria mbili: sheria ya taifa ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo nikiwa nasoma vifungu muelewe kwamba kuna sheria mbili zinazosimamia uchaguzi. Uchaguzi wa madiwani unasimamiwa na sheria tofauti na ule wa wabunge na rais unasimamiwa na sheria tofauti. Kwa hiyo kifungu cha 7B na cha 10B kimeweka Utaratibu kwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mkurugenzi, mtumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mratibu wa uandikishaji mkoa, msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi, afisa mwandikishaji. Kwenye fomu namba 7 wameweka kitu kinaitwa kiapo cha kujitoa uwanachama wa chama cha siasa. Yaani tume inahalalisha sasa kwamba inakwenda kuajiri maafisa uandikishaji ambao ni wanachama wa chama cha siasa, lakini watakula kiapo cha kujiondoa, kinaitwa kiapo cha kujitoa uwanachama au kutokuwa mwanachama wa chama cha siasa. Wameweka. Maana yake ni nini? Hili tunaliunganisha moja kwa moja na tangazo la tume walilotoa la kuajiri maafisa waandikishaji, lakini ndani ya siku 3 tume ikafuta lile tangazo, na tuna taarifa kwamba tume inaenda kuajiri makada. Wameanza kufanya recruitment, vijana wa UVCCM huko ndio wanaoenda kuajiriwa. Sasa ili kuhalalisha, ili tusilalamike, tume imeweka kwenye kanuni, kwenye fomu namba 7 utaratibu eti wa mtu kula kiapo kujitoa kwenye chama. Hii inaenda kinyume kabisa na ibara ya 74(14) ya katiba ambayo imeweka marufuku na imetumia maneno ni marufuku kwa watu wanaojihusisha na uchaguzi kujiunga na chama chochote cha siasa. Jambo la pili ni kwamba uwepo wa vifungu hivi unaenda kinyume na kanuni hizi hizi, kanuni ya 9(2)(c) ambayo nayo inasema ni marufuku kwa mtu anayehusika na chama cha siasa kuwa afisa mwandikishaji. Kwa hiyo tume inajichanganya. Lakini ukisoma na ukichunguza kwa makini, kuna fomu 7 ambazo zimetolewa. Ni fomu hii tu ya kujitoa uwanachama wa chama cha siasa ndio ambayo mkurugenzi wa uchaguzi ameisaini na inaonekana ameiandikia Dodoma tarehe 20 Disemba. Sasa sio swala la bahati mbaya, fomu nyingine zote hakuna mahali kuna fomu ambayo mkurugenzi wa uchaguzi amesaini wala kuonyesha hizi fomu zimetengenezewa wapi, isipokuwa hiki kiapo cha kujitoa wanachama wa chama cha siasa. Hii inatupa mashaka makubwa sana, kwa sababu tunajua the devil lies on details. Mtu ukisoma hizi kanuni bila kupitia hizi fomu hutaweza kugundua hayo. Kwa hiyo tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi isiendelee kuwahadaa Watanzania. Mpango huu ni mpango ambao utazorotesha zoezi zima la kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Eneo la pili linalokiuka katiba ni kifungu cha 16F na kile cha 19F, 16 na 19F ambacho vinanyima haki mtu kuandikishwa kama amewahi kutiwa hatiani na akafungwa kifungo cha zaidi ya miezi 6. Na hawasemi ni makosa gani. Katiba yetu ibara ya 67(2) inasema mtu anaweza kuchaguliwa kuwa mbunge au atanyimwa haki ya kuwa mbunge. Kifungu C kinasema hivi: ikiwa mtu huyo amehukumiwa na mahakama yoyote katika Jamhuri ya Muungano na kupewa adhabu ya kifo au ya kufungwa gerezani kwa muda unaozidi miezi 6 kwa kukutwa na hatia ya kosa lolote vyovyote linavyoitwa linaloambatana na utovu wa uaminifu, au kifungu D, kwa kosa linaloambatana na utovu wa uaminifu au kwa kuvunja sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Katiba imeweka wazi Ni makosa gani ambayo yatamfanya mtu akose haki ya kugombea ubunge? Ni kosa la utovu wa uaminifu au amevunja sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Lakini kanuni za tume zinaonyesha kwamba mtu aliyetiwa hatiani kwa kosa lolote, kifungo cha zaidi ya miezi 6, hataruhusiwa kuandikishwa. Hiyo ni kwenda kinyume kabisa na katiba. Na wametengeneza pia fomu inayoitwa fomu namba 3 ambayo mtu anaweza kuwekewa pingamizi. Fomu namba 3 imetoa makosa ambayo mtu anaweza kuwekewa pingamizi na akazuiliwa kuandikishwa. Mojawapo ni hilo la kwamba amehukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 6 bila kufafanua makosa ya huyo mtu. Kwa hiyo jambo hili, kanuni hii inakiuka katiba yetu ibara ya 67 C na D. Kwa hiyo tunataka tume ifute. Eneo la tatu ni kanuni zilizotungwa na tume zinaifunga mikono mahakama. Kanuni ya 19(7) inasema kama ukinyimwa kuandikishwa utakata rufaa na rufaa yako itaishia mahakama ya wilaya. Ni kwa mara ya kwanza tunaona kanuni ambazo zinaizuia mahakama au zinamzuia mtu ambaye hajaridhishwa na uamuzi wa mahakama kuchukua hatua zaidi. Wanasema uamuzi wa mahakama ya wilaya utakuwa wa mwisho, na wametumia maneno the decision of the district court shall be final and conclusive. Yaani mtu ananyimwa haki ya kuandikishwa kuwa mpiga kura kwenye nchi yake, mahakama ya wilaya ndio itakayoamua. Mtu huyu haruhusiwi kwenda kukata rufaa mahakama kuu na hata mahakama ya rufaa. Haki ya kupiga kura ni haki ya kikatiba. Ibara ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka. Sasa inapotokea kwamba tume inasema mtu huyu ataishia mahakama ya wilaya, ina lengo la kuwanyima watu haki. Mahakama iachwe ifanye kazi zake. Mahakama ni zao la katiba, ina utaratibu. Mtu aridhishwi na mahakama moja, unakata rufaa, unaenda mpaka juu. Tume kwa nini ikazuie watu na kuwawekea masharti? Eneo kubwa la pili ambalo kanuni hizi za tume zinakwenda kinyume ni vyama vya siasa kunyimwa haki ya kutoa elimu na kuhamasisha uandikishaji wa wapiga kura. Tume kwa kutumia kanuni hizi ni rasmi sasa kwamba vyama vya siasa haturuhusiwi eti kwenda kuandikisha au kuhamasisha wananchi kujiandikisha kuwa wapiga kura. Ni jambo la ajabu sana. Wakati tume inazuia vyama vya siasa, wameshasajili NGO 24 ndio walizozipa vibali vya kwenda kutoa elimu ya mpiga kura. Katika uchunguzi wetu, na tunaitaka tume iweke hadharani majina ya hizo NGO. Ndugu waandishi, mtashangaa sana kama utakuwa unafahamu zaidi ya NGO 5 kati ya NGO 24. Nyingine ni NGO zimesajiliwa juzi juzi, hazijawahi kufanya kazi yoyote, ndio zilizopewa kibali na tume. Asasi za kiraia zenye uwezo, zenye mtandao wilaya zote nchi hii, kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, haipo miongoni mwa hizo NGO. Na zile nyingine mnazozifahamu kubwa hazijapewa kibali cha kwenda kutoa elimu ya mpiga kura. Badala ya tume kuona kwamba watu kuhamasishwa kujiandikisha, wakijiandikisha kwa wingi ni ufahari kwa tume, tume haitaki hata hiyo elimu ikatolewe kwa wapiga kura na watu wenye mtandao mpana. Vyama vya siasa tunaambiwa hatutashiriki. Nchi hii haina utaratibu wa kuwa na mgombea binafsi. Mgombea wa nafasi yoyote anatokana na chama cha siasa. Leo unapowazuia vyama vya siasa kutoa elimu, Watapata wapi wapiga kura? Ndio wakati sasa wa kila chama kuhamasisha wapiga kura wake wa mwaka 2020. Lakini bahati mbaya kwamba tume haitaki vyama vya siasa vikafanye. Jana mwenyekiti wetu kule Arusha akiwa mahakama ya Afrika Mashariki alisema Chadema tutaingia barabarani kwenda kuhamasisha watu wajiandikishe. Na tunawataka viongozi wetu, wanachama wetu waanze kujipanga kuanzia sasa kuhamasisha, na sio vyama tu. Tunazitaka taasisi za dini, asasi nyingine za kiraia kutoa elimu kuhusu kujiandikisha. Haliwezi kuzuiliwa na kuwa kosa la jinai. Kifungu cha 48(2) cha kanuni hizi kimeipa mamlaka tume kuandaa mwongozo wa kutoa elimu ya kuhamasisha wapiga kura. Ni bahati mbaya kwamba mwongozo huo hatujauona kwa sababu vyama tumezuiliwa, kwa hiyo hawajatupa nakala mpaka sasa. Tunaitaka tume ivipatie vyama mwongozo huo na vyama vifanye kazi kama mwongozo huo unavyotaka, kama uko ndani ya sheria. Na tunaishangaa tume, mdau wake namba moja ni vyama vya siasa, kwa sababu ndivyo vyenye wagombea. Hakuna uchaguzi wa mtu ambaye sio mwanachama wa chama cha siasa nchi hii. Tume inazuia mdau wake namba moja kwenda kuisaidia kazi ya kuhamasisha wapiga kura. Kuna nia njema kweli hapo? Mwaka 2015 kulikuwa na kauli maarufu sana ya goli la mkono, ilitoka kwa chama cha siasa. Sasa hivi tunaona tume ikitengeneza goli lingine la mkono kwa kuvizuia vyama. Jambo la tatu, kanuni zimeweka makatazo ambayo ni kinyume cha sheria. Pale mwanzo nilizungumzia katiba, kinyume cha sheria ya taifa ya uchaguzi, na haswa fomu namba 3A, 3B na fomu namba 4 zimeenda kuanzisha kitu kinachoitwa mkaazi wa kawaida wa eneo la kupiga kura. Huwezi kuandikishwa kuwa mpiga kura kama wewe sio mkazi wa kawaida, na hawajatoa tafsiri ya maana ya hayo maneno, mkazi wa kawaida ni mkazi gani? Tunafahamu kwa upande wa Zanzibar, ili uandikishwe kuwa mpiga kura, wana sheria ya ukaazi inayokutaka uwe umeishi eneo hilo, umeishi Zanzibar kwa miaka 5 mfululizo. Kwa Tanganyika tunafahamu sheria ya serikali za mitaa inamtaka mtu anayeenda kujiandikisha kuchagua diwani awe mkaazi wa kata husika, na imesema kata ndio unaruhusiwa kumchagua diwani. Lakini leo tume kwa kutumia fomu namba 3A na namba 4 imekwenda kuweka masharti eti sifa za mtu kunyimwa haki ya kuandikishwa ni pamoja na ukaazi. Ziko hapo. Ukienda fomu namba 4 unakuta hivyo hivyo. Hizi hapa. Tunaitaka tume ifuate sheria katika kuandikisha. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 5 imeweka masharti ya mtu kuandikishwa kuwa mpiga kura katika nchi hii. Ukisoma ibara ya 5 kifungu cha 2 kinasema bunge laweza kutunga sheria na kuweka masharti yanayoweza kuzuia raia asitumie haki ya kupiga kura kutokana na yoyote kati ya sababu zifuatazo. Yaani raia huyo A, kuwa na uraia wa nchi nyingine; B, kuwa na ugonjwa wa akili; C, kutiwa hatiani kwa makosa fulani ya jinai ambayo ibara ya 67 ilishayafafanua, kosa la kukosa uaminifu au kuvunja sheria ya maadili ya viongozi wa umma, na D, Kushindwa au kukosa kuthibitisha au kutoa kitambulisho cha umri, uraia au uandikishaji wa mpiga kura. Mbali na sababu hizo, hakuna sababu nyingine yoyote inayoweza kumzuia raia asitumie haki ya kupiga kura. Ibara ya 5 kifungu cha 2 d cha katiba kinasema hakuna sababu nyingine yoyote inayoweza kumzuia raia asiwe mpiga kura. Sasa tume inakwenda kutunga kanuni ambazo zinamzuia raia kuandikishwa. Maana yake wanazuia raia kwenda kupiga kura. Mkazi wa kawaida, Chadema tunaweza tukaitafsiri. Nitoe mfano wa mfanyabiashara wa Kariakoo Dar es Salaam. Anaamka, yeye anaishi Manzese. Kila siku anaamka saa 10 alfajiri, anawahi sokoni Kariakoo. Anarudi saa 5 usiku. Hivi mtu huyu atajiandikisha wapi? Ni mkazi wa kawaida wa wapi? Wa Kariakoo au wa anakoishi Manzese? Kwa sababu huyu mtu mchana hayuko Manzese, usiku ndio yuko Manzese, ataenda kujiandikisha wapi? Anaweza kuwekewa pingamizi kwamba yeye sio mkazi wa kawaida wa eneo husika. Akienda Manzese anaambiwa wewe sio mkazi wa kawaida, hatujawahi kukuona hapa. Akienda Kariakoo anaambiwa wewe sio mkazi wa kawaida kwa sababu huishi Kariakoo. Watu wengi sana watanyimwa haki. Mfano wa pili ni wanafunzi waliomaliza sekondari na vyuo. Amekaa sekondari ya bweni miaka 6, hajawahi kurudi kwenye kijiji chao. Amemaliza elimu ya sekondari, amerudi kijijini, amekutana na zoezi la kujiandikisha, anataka kujiandikisha kwenye kijiji chake. Watu hawa watawekewa mapingamizi kwamba hawa sio wakazi wa kawaida wa maeneo hayo, kwa sababu maana ya maneno mkazi wa kawaida hayajatafsiriwa. Wakiwekewa pingamizi hilo, wasimamizi wa uchaguzi hawa wanaoandaliwa makada wa uandikishaji watawazuia hawa vijana. Kwa mujibu wa sensa, tunategemea wapiga kura wapya 5,600,000 watakaojiandikisha mwaka huu. Hawa watu wanawekewa mazingira ya kwenda kunyimwa haki ya kujiandikisha kuwa wapiga kura. Sasa sisi kama chama tunaitaka tume ifanye mambo yafuatayo. Moja, kufuta vifungu vyote vya kanuni ambavyo ni kinyume cha katiba na sheria. Wasipofanya hivyo, wanaweza wakaharibu zoezi zima, kwa sababu kanuni hizi zinaweza kuwa challenged mahakamani. Na mmeona jana kule mahakama ya Afrika Mashariki tumeanza mchakato wa kuzuia zoezi la uandikishaji. Miongoni mwa sababu zitakazopelekwa mahakamani ni pamoja na kanuni hizi ambazo zinakiuka katiba na sheria zetu. Pili, tume iache mara moja mpango wa kuajiri makada kuwa maafisa wa uandikishaji na kuondoa hivi viapo. Eti mtu leo anajiondoa ukada kwa kula kiapo. Nani kasema? Wanamdanganya nani? Yaani kada wa UVCCM ale kiapo amejiondoa ukada. Waache huo mpango mara moja na badala yake waajiri watu neutral. Lile tangazo walilofuta la kuajiri maafisa waandikishaji walirudie na wafanye kazi ya kuajiri na sio kwenda kuajiri makada ambao wameshawaandaa. Tatu, tunaitaka tume iwashirikishe wadau wote muhimu na haswa vyama vya siasa katika kuhamasisha na kutoa elimu juu ya uandikishaji wa wapiga kura. Vyama vya siasa ni mdau namba 1 wa uchaguzi nchi hii. Kwa hiyo tunaitaka tume ikafanye hiyo kazi kwa kushirikiana na wadau hao muhimu. Taasisi za dini ziruhusiwe. Ni jambo la ajabu sana. Tume inaamua kuchagua NGO kwa ajili ya kuhamasisha badala ya kutaka kila mdau nchi hii ahamasishe watu wakajiandikishe kupiga kura. Tume haitaki kufanya hicho kitu. Nne, hii ni orodha ya vituo vya kuandikisha wapiga kura. Vituo vyote nchini viko hapa. Tumeipata kutoka tume. Mpaka sasa zaidi ya vituo 38 viko ama kwenye makambi ya jeshi Au vituo vya polisi au makambi ya polisi. Kanuni za tume zinakataza kituo cha uandikishaji kuwa kwenye maeneo ya aina hiyo, na tunaendelea kufuatilia, na taarifa hizo tuliwapa tume juzi tarehe 13 kwenye kikao cha tume na wadau tukiwemo vyama vya siasa, tuliwaorodheshea baadhi ya vituo hivyo. Sasa tunaitaka tume ikaondoe hivi vituo ambavyo viko kwenye makambi ambayo hata sheria ya taifa ya uchaguzi imekataza, na badala yake vitafutiwe maeneo mengine ili watu wakajiandikishe kwa amani. Lengo la kuondoa vituo kwenye makambi ya polisi na jeshi, haya ni maeneo ambayo wananchi hawafiki kwa urahisi, wana hofu. Mnajua wananchi wetu walivyo na hofu na polisi au na jeshi. Wategemea kambi, kituo cha kuandikisha kiko Lugalo, unafikiri kuna mtu atatia timu pale? Hakuna mtu atakayeenda. Ndio maana ya vituo hivi kuondolewa. Na mwisho, tunatoa wito kwa wanachama, wapenzi na wafuasi wa Chadema nchi nzima, wapenzi wa demokrasia, wapenzi wa utawala bora, watu wanaotaka kuona uchaguzi huru na haki, waanze mara moja kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha kupiga kura. Wasizuiliwe na tume, taasisi za dini, misikitini, makanisani, waanze kutoa elimu ya kuandikishwa kwenda kupiga kura. Watu walionyimwa haki, Watanzania ambao wanalia hali ya uchumi ni mbaya, fursa yao ya kukata rufaa ni wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo tunawataka Watanzania, kila mmoja ukiwa kwenye daladala, wakiwa sokoni, wakiwa wanatembea, wahamasishane kwenda kujiandikisha. Ndio njia pekee ya kubadilisha mfumo wa utawala wa nchi yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka mabadiliko katika taifa hili, kama kuna mfanyabiashara anataka mabadiliko akiwa dukani kwake, mtu akifika dukani kwake amwambie tarehe ya kuandikishwa ikifika, nenda kajiandikishe.